Ambapo siku mbili baada ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kuitaka serikali kutoa tamko kuhusiana na mauaji ya watoto yanayotokea mkoani Njombe, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola ametoa kauli ya serikali kufuatia mauaji hayo yaliyosababisha vifo vya watoto 7 hadi sasa na kuibua hofu kwa wananchi. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio naye Goza Chuma.
Mheshimiwa Kangi Lugola akitoa kauli ya serikali kuhusiana na mauaji ya watoto hawa amesema serikali imekusudia kuwasaka wahusika wote ambao wamehusika na matukio hayo na pamoja na kuwachukulia hatua watu wanaosambaza picha za uchochezi kuonyesha watoto wengi zaidi wameuawa.
Kupitia bunge lako tukufu, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwamba kama ambavyo tumekomesha matendo maovu na ya kuchukiza yanayofanana na hili, tutahakikisha wote waliohusika wanaendelea kusakwa, kuhojiwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria bila kujali nafasi zao katika jamii.
Wakati huo huo, katika kipindi cha maswali na majibu, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Angeline Mabula amesema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa eneo la ardhi la nchi lililopimwa linaongezeka.
Hadi sasa kuna takriban vipande vya ardhi 2000 vilivyopimwa ambavyo vinakadiriwa kuwa na ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 141,750 sawa na asilimia 15 ya eneo la nchi.
Aidha, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile amesema serikali inatambua changamoto ya uchangiaji wa huduma za afya na inaandaa utaratibu wa bima ya afya kwa Watanzania wote.
Aidha, serikali inatambua changamoto ya uchangiaji wa huduma za afya na inaandaa utaratibu wa bima ya afya kwa Watanzania wote ikiwa ni pamoja na kundi la walemavu.